Hi, what's up friends, welcome back. Naitwa Rodline na leo nitakuonyesha jinsi gani ya kutumia Git pamoja na GitHub kurahisisha kutengeneza website yako. So ambacho tutajifunza leo by demonstrating ni hivi. Hapa nipo na website ya ambayo nimetengeneza hapa kwa kutumia HTML, CSS na simple PHP, okay? Sasa hii website ipo live na ni website ya kampuni, okay? So thank you very much Capscom Africa kwa kuniamini na kunipa hii kazi. So you see, hii ni website ambayo ipo live, okay? Sasa GitHub inakuja vipi? GitHub ni repository manager. Kama unadhani utakuwa unaifahamu. So kama hautakuwa ufahamu GitHub, utacomment kwenye comment ili nifahamu kama vipi niweze kuielezea GitHub next time, okay? So kwa mfano nikija GitHub hapa, ninakuwa nimelink GitHub pamoja na Visual Studio Code hapa. So nikifanya changes hapa kwenye hii website, kwenye hii Visual Studio Code, nina push hizo changes kwenye GitHub, lakini pia nikija hapa kwenye cPanel kuna option ya Git version control, okay? Hii Git version control ambayo nitakuwa nimeilink pamoja na repository yangu from GitHub. Then baada ya hapo nikija hapa nitakuta repository yangu lipo na naweza nikapull au nikadeploy changes kutoka kwenye remote server ambayo ni GitHub yangu, okay? You see, and this scenario nimetumia public repository. So state ya repository yangu kwa upande wa GitHub iko public, okay? So leo tutaangalia pia kwa kutumia public, next time tutaangalia kwa kutumia private repository. So for today ni public. Nadhani comment in the comment section below. Kama huja subscribe kwenye hii channel, please subscribe. You're going to enjoy kwa sababu subscribe. Next time nitakuja naelezea jinsi gani ya kuhost private repository na kulink pamoja na cPanel uweze kufanya auto deployment kama hivi. So nita demonstrate hapa what is really happening. Kwa mfano hii ndio website yangu. Ile nani nature ya kawaida ya kutengeneza website hii na kufanya updates huwa tunafanya hivi. Kwa mfano nimeshamaliza kuandika kodi zangu hapa, nita extract hii file, nita zip hii file, nitaingia kwenye cPanel, nitai upload manually, okay? Nitai upload manually. Ukisha upload manually basi ndio inakuwa inaonekana hivyo. Ukitaka kufanya changes, utakuja ufanye changes tena, uende ufute ile zile folder, then uupdate na new folder ambayo imefanyiwa changes. Nadhani mmenielewa. Yaani nikienda kwa haraka haraka ni kwamba hivi, kama kwa ile njia ya kawaida ambayo tunaitumia ni kwamba kama umetengeneza website kwa kutumia HTML, ukitaka kuifanyia update, labda nakuja kwenye file manager hapa, ninatafuta directory ya domain yangu ambayo nataka nifanyie update, in this case ni public HTML hapa, then nina upload hizi file za website. So ikitokea nimefanya marekebisho huku kwenye Visual Studio Code, itabidi nifute hizi folder zote, then nirudi hapa kwenye zip, kwenye hii folder yangu, ni zip tena hii folder, niende ni update pale ili sasa hizi files ziweze kuwa updated na version, na new version au nimeongezea kitu. Sasa changamoto inakuja, unakuta una mteja amekupa changes nyingi, yani changes kama 5, 10 uzifanye kwa wakati mmoja. Ile ku download, ku upload na kufuta files inakuwa inasumbua. Sasa hapo GitHub na Git version control ndio inakuja ku take over na kukurahisishia kutengeneza website za design hiyo. So for example, hii website kwa mfano hapa nataka niongezee mteja labda akasema we are team of talented IT experts providing various services in Tanzania. Labda hapa nataka niongeze in Tanzania. So nikija kwenye GitHub huku, labda hiyo hapo ipo kwenye index.html. Kwa mfano nikaja index.php hapa. So nikaja hapa labda various services in, nataka niongezee in Tanzania. So instead ya kufanya changes huku na kwenda kule kwenye GitHub na kwenye cPanel kufuta files na kuupload hizi, ukiwa umelink na Git na GitHub, ina maana nitakuja nitafanya hiyo changes direct kutokea hapa. So kwa mfano nikija we are team of talented IT experts providing various services, labda tuongezee in Tanzania, okay? Labda in, okay? Let's say tuongezee in Tanzania. Let's say in Tanzania, okay? Yes. In Tanzania. Yes, cool. Nimeongezea in Tanzania.
Sasa hapa nikitaka kufanya hii changes ionekane kwenye live website, nitakuja hapa kwenye Git version control hapa, itaniambia nimefanya changes kwenye hii file, na nikiclick itanionyesha file gani nimefanya changes. Inanionyesha mwanzo ilikuwaje, mwanzo hapa ilikuwa hivi, lakini changes nilizofanya nimeongezea in Tanzania. So ambacho nakifanya, una click hapa, una stage all changes. Ukisha stage all changes, then una commit changes. Ukicommit changes inakupa sehemu ya kuweka comment hapa, comment ambayo itamsaidia viewer mwingine kufahamu kwamba umerekebisha nini. Labda tuseme homepage, labda tuseme homepage modified. Okay, let's say hivi homepage modified, homepage modified, sorry, modified, homepage modified, new, tuseme new Tanzania word added. Okay, yes. Sasa hii inatuonyesha kwamba tumefanya changes gani na changes zipi zimefanyika. So labda tuseme new Tanzania word added. Kwa mfano tumeongezea pale labda Tanzania. So you unaandika comment ambayo unaitaka wewe. So ambacho nikishamaliza hivi nimeandika hapa na click hapa naweka hiyo message, then ina sync changes. Nikisync changes hapa, hizi changes zinaenda kuwa updated kwenye GitHub. Sasa nikija kwenye cPanel hapa, nikafungua kwenye Git version control hapa, Git version control. Nikija hapa sasa, ambacho nitakifanya nita click manage, then ni click manage, nikaja kwenye pull or deploy. Ina maana nita pull zile changes kutoka kwenye ambazo tumebadilisha kwenye kodi yetu hapa hizi in Tanzania, itaipull sasa ije kwenye website. Kwa sasa hivi kwenye website hakuna, nikirefresh unaona hapa in Tanzania haipo, umeona haipo. Lakini nikipull hapa, nikipull nika update from remote, itaniandikia pia hapa comment ambayo tumeandika kule, kama unakumbuka ilikuwa ni hii kwamba homepage modified new Tanzania word added. Kama unakumbuka tuliweka hapa kwenye Visual Studio Code. Hii inafanya kazi in real time. So nikishamaliza hapa, nitakuja hapa nikirefresh kwenye hii website, tumeshafanya changes na ile neno in Tanzania tumeshaongeza. Okay, so umeona kwamba ni jinsi gani inavyokuwa rahisi kumanage website yako. So next time mtu akikwambia hey, rekebisha kitu fulani, weka hivi, ina maana ukija hapa inakuwa ni rahisi zaidi na kazi inakuwa smart na inakuwa haikusumbui mara kwa mara. Okay? Kwa hiyo hiyo unaweza kutumia hiyo approach kurekebisha chochote pamoja na images. For example, umeona kwenye hii kazi nilikuwa naipitia nikaona kwamba hizi hapa ni duplicate. Ukiangalia hii community engagement, community engagement zimejirudia. Sasa nataka nifute moja hapa. Kwa njia rahisi ambayo naweza nikatumia mimi, natumia hii hapa GitHub. So nakuja huku, okay, ngoja nikuonyeshe tu. Nakuja huku, then baadaye nitakuonyesha how to do it sasa. Okay, kwa mfano community engagement. Hizi community engagement zipo mara mbili hizi hapa. Community engagement 1. Yes, so unaweza ukaclick hivi, ukaclick shift alt, shift Z, alt Z ku make hizi zote ziwe sehemu moja. Ya community engagement zipo mara mbili, hii community engagement na hii community engagement. So hii hapa naitoa, hii hapa wetu hii comment labda. Yep, hii tumei comment. Sasa niki comment inabidi nibadilishe hapa. Kwa hiyo nita stage, nita commit changes. Nitaandika hapa kwamba nimefanya changes gani. So nitaandika duplicate removed, yeah, labda duplicate removed, okay, duplicate removed, okay. So nita push hapa kwenye GitHub, okay, that's increase changes, na what I expect ni kwamba hii hapa moja itatoka, hii community engagement. Then nimesha push kule, nita update from remote hapa. Niki update from remote, you see, okay, duplicate removed. Kwa tukirefresh hapa, ina maana hii duplicate moja inakuwa hakuna. You see, Yes, moja imeondoka. Sasa hivi ndo nataka uone kwamba ni jinsi gani unaweza kurahisisha kufanya kazi. Sorry, nime take too long kuelezea what you are going to do. As long as kama ulikuwa unafahamu hii, thank you very much. Unaweza click thumbs up kuona kwamba you support Rodline. Na kama ulikuwa una changamoto unafikiria how you can do it, so there we go. So the first thing ambacho tunafanya mpaka ufikie hii approach ni hivi. First of all, inabidi uwe na GitHub, okay? GitHub account ambayo ndo hii hapa, ambayo mimi ukija kwenye GitHub uka search github.com/rodgens utaona pia repository zangu zote ziko hapa, okay? So I have bunch of repositories kwa sasa hivi like 30 hivi, na, tangia najifunza natumia hivyo, lakini everything is awesome, okay? So baada ya hapo ina maana pia before I go on, ni zile changes ambazo nakuwa nafanya pia huku zinakuwa zinaonekana, okay? Mfano zile changes ambazo tumefanya muda ule, sasa hivi tukija hapa unaona kwamba 9 hours ago ndio ilifanyiwa update, kwa hiyo inakuwa inaonyesha kwamba hizi files zimekuwa modified when, okay? Inakuwa inaonyesha. Yes. So back here, hii umeona hii index.php tumeifanyia update 1 minute ago. So changes zikuwa updated hapa, basi hizo changes pia ndo zinaenda kuwa updated kwenye live server. So make sure that una GitHub account, umetengeneza GitHub account, then ukishatengeneza GitHub account, most of mimi code editor of my choice waga ni Visual Studio Code. I don't know unatumia IDE gani kwa ajili ya kuandika kodi zako. So in this tutorial nimetumia Visual Studio Code. If you're interested, download Visual Studio Code kwenye code.visualstudiocode.com kwenye Google Chrome au browser yoyote ambayo unaitumia. Then baada ya hapo sasa utakuja hapa, utaona hii kuna GitHub hapa, kuna sehemu nina link na GitHub account yangu, lakini sasa inabidi pia kwa ajili ya kumanage repository zako fresh udownload Git version control. So utadownload hii Git kwenye kompyuta yako, okay? Nadhani itakusaidia sana. So ukisearch Git, okay, next time video inayokuja nitaeleza difference between Git and GitHub. So unaweza kuwa unachanganya mbona kuna Git kuna GitHub. So leo tutazungumzia hii Git kwamba utaidownload, itakuwa kwenye kompyuta yako, itakuwa inakusaidia kujust organize repository zako au kodi zako ukiwa unaandika huko. Ina maana pia itakusaidia ku create a connection kwa ajili ya kulink pia na GitHub. Kwa hiyo just have it within your laptop. Then baada ya hapo ukisha link, umeona hapa kuna sehemu ya sign in kwa kutumia GitHub kwenye hii Visual Studio Code. Una sign up hapa, una link na hapa hivi na GitHub. Ukisha link GitHub, ina maana ukiwa unafanya changes unaona hapa kwenye source code control hapa utakuwa unaona changes zote ambazo umefanya hapa zina update hapa. Zishakuwa updated sasa. What you're going to do ni kwamba unazipush to GitHub, yani unazi upload to GitHub. Na I think I'm gonna show you that in the next video. So ukishazipush kwenye GitHub, you shall have a repository like this, okay? Repository kama hii, yeah, utakuwa una repository zako zinakuwa hapa. So in this case, let me check out here. Au tuseme umesha upload repository yako sasa hivi tayari ipo GitHub. Yeah, unaweza kutumia two ways. Yani zipo various ways, sio kwamba this one is the best one, pana. Unaweza kuwa umeshaweka repository yako kwenye GitHub, then ukapull GitHub from GitHub kwenda kwenye Visual Studio Code, au ukapush kutoka kwenye Visual Studio Code kwenda GitHub. So zote approach zinafanya kazi. Then baada ya hapo sasa, kitu ambacho utakifanya ni utachukua hii GitHub, labda tuseme now we are working on hii hapa church website procedural PHP. Yes, kwa mfano hii hapa, I think this is not a clear repository. Sorry, labda hii Ola Carento, labda nilikuwa natengeneza project ya Carento hii. Yes, so there is no source code. Hii hapa source code yake ipo 2 years ago. Yeah. Okay, so ambacho utakifanya sasa ukishafika hapa, yeah, ukishafika hapa sasa ambacho utakifanya ni kwamba unakuja hapa kwenye code, then una copy GitHub link. Kuna hii HTTPS, kuna hii ya SSH. SSH inafanya kazi na ndo tunatumia kwa zile repository ambazo ni private, okay? Ukiona unaweka repository yako unachagua state yake kwamba iwe public au private.
Public ni anyone can visit your GitHub version control and anaweza kaona, anaweza katembelea GitHub account yako, lakini pia anaweza kaona hivyo. Lakini kwa SSH itakuwa so secure kwamba mtu hawezi kuona, inakuwa private. So kama next time kwenye video ambayo itakuja tutatumia SSH. For this moment tunatumia hii hapa ya HTTPS. Kwa ukija sasa kwenye repository yako from GitHub, una copy hii hapa HTTPS. Then kwenye hosting, nadhani most of hosting accounts wanakuwa na Git version control. So check it out kama hosting yako pia inayo Git version control. Then unakuja kwenye Git version control hapa. Okay, so ukija hapa, for example mimi ninayo hii sasa hivi, unakuja hapa create, inakuandikia create, una create. Kama utatumia SSH unaenda hapa kwa kutumia SSH access. This will be in the next video. Subscribe kucheck hiyo video. Lakini this moment sisi tunatumia hii hapa ya clone URL ambayo tumeicopy kutoka kwenye GitHub link pale. Then baada ya hapo unachagua repository path. Repository path inamaanisha nini? Hii ndio itaenda kulink na domain yako. So kama una domain yako labda kwenye hapa, labda domain yako tuseme ume-add, labda umeipa kwenye folder ya public HTML, let's say that, sababu japo sasa hivi tumesha public HTML ishatumika. So hapa nikiandika hapa nikasema public, mwana ukianza kuandika tu folders zinakuja. Bahati mbaya ni kwamba public HTML ipo occupied. Okay. Labda tutengeneze tu nani folder, labda niite testing. Okay. Labda niite testing, uone what is happening. Labda testing. Okay. Yeah. So nitakuja repository name itakuwa ni hiyo, then una click create. Okay. Sasa ambacho nafanya ni kwamba all rental website clone successfully. Clone is complete. Nishapata hii. So nikija hapa, nikija kwenye manage, nikaja hapa kwenye pull. Na maana ninacho pull hapa, ninakuwa na pull hizi changes kutoka kwenye GitHub yangu hii hapa. Okay, lakini ikiwa na pull kutoka kwenye GitHub yangu hapa, na hizi changes ambazo nazifanya hapa, let's say ninazifanya kupitia au kutokea kwenye Visual Studio Code. Kwa as long as nina send kwenye GitHub, lakini pia na update kutoka kwenye GitHub hapa kwa kutumia version control hapa. Sasa hivi tukiwaambia itatuambia no changes made, na maana umeona no all there is, it is up to date. Tukija labda kwenye hii hapa tukabadilisha kitu, ina maana ndio hiyo itakuja kutuonyesha kwamba kuna kitu kimechange. Kwa sasa ina maana ukiwa na update from hapa, update from remote hapa, unakuwa na update kutoka kwenye GitHub. Lakini pia updates za GitHub zinatoka wapi? Unakuwa na link na Visual Studio Code. Kwa hiyo inakuwa inaenda, naanza Visual Studio Code, GitHub, inatoka GitHub inaenda kwenye live server, na ukirefresh website yako inakaa poa. Hii approach inafanya kazi hata kwa kutumia, ina upload all data, all types of data, iwe image, kama umeupdate video zote ina push. Kwa hiyo there is no any problem. Okay? Yep. So unaweza uka test out this one, ukatest ukaona kwamba hey, iko vipi, kwa sababu hii approach ya kwa unafanya changes kwenye Git, kwenye Visual Studio Code, then ina update huku direct. Nadhani it's a good approach ambayo inakurahisishia pia wewe kwenye kutenda kazi, pia inakurahisishia kufanya changes, lakini pia it gives you good experience kwenye designing. Okay? Yes, so this is for today. Nadhani utakuwa umenipata au utatumia Git for leo. From now on, kama ulikuwa ni developer unaingia kwenye cPanel, unacheki Git version control, nadhani ushaona kazi yake hii. It will save you so much kwa ajili ya kumanage code zako. So wale ambao umekuwa ukiulizia hii, please try this out. Kama utakuwa na changamoto on my YouTube channel, please, nimeweka WhatsApp link yangu hapa, so maybe you didn't see the link. Unaweza ukacheck on my profile ukaangalia, ukanicheck ukaniambia Rodline, I have a problem here, then una give me screenshot, then I will give you support as soon as possible. So ukija hapa kwenye links kwa mfano, you will see all my contact are here. Labda join my WhatsApp group, yeah, WhatsApp me here, lakini pia my previous websites ziko hapa na my social handles ziko hapo, including my GitHub. Kama utahitaji kutembelea GitHub yangu, this is my GitHub account. Okay, so thank you very much for watching this video. Nadhani it will be very helpful kwa watu ambao wanaanza hata kutengeneza websites. Itawasaidia kuwa ina update from remote directory na kila kitu kinakuwa organized very well. My name is Rodline. Here you say life is good. Let's meet into another video.